Mtazamaji wa MwanaHALISI TV, niko hapa kukupa taarifa hasa kuhusiana na uchaguzi ambao unaendelea huko nchini Zambia. Mimi ni Kelvin Nyorobi. Wapiga kura milioni 7 nchini Zambia leo Alhamisi wanafanya uchaguzi wa rais na wabunge, uchaguzi ambao serikali imepelekea idadi kubwa ya wanajeshi katika maeneo mbalimbali ya nchi hiyo. Wagombea 16 wanapambana katika uchaguzi wa rais, lakini wawili ndio wanapewa nafasi kubwa katika uchaguzi huo, ambao ni rais anayemaliza muda wake Edgar Lungu wa chama cha Patriotic Front na Hakainde Hichilema wa chama cha United Party for Nation Development ambaye anawania kwa mara ya sita. Edgar Lungu na Hakainde wanachuana leo Alhamis kwa mara ya tatu. Edgar Lungu aliyechaguliwa katika uchaguzi uliozua utata mwaka 2016 sasa anawania muhula wa pili, ambapo mpinzani wake Hakainde amekamatwa mara kadhaa tangu atangaze kugombea urais. Watu watatu waliuawa katika makabiliano kati ya wafuasi mwishoni mwa wiki iliyopita. Vurugu hizo zilisababisha kupelekwa kwa jeshi katika maeneo mbalimbali nchini humo Agosti mosi mwaka huu. Hivi karibuni maaskofu nchini Zambia walitoa wito kwa raia wote kupiga kura kwa amani na kuepuka vurugu ili kufikia malengo ya kisiasa. Tutaendelea kukupa taarifa ambazo zinaendelea kutokea huko nchini Zambia. Mimi ni Kelvin Nyorobi na hii ni MwanaHALISI TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.